Niliona mambo magumu nilipomtambua huyu Yesu, akanipaka damu nikajaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unataka uone yale niliona, wewe utabaki huko. Wewe ukitaka kutembea vile mimi nilitembea, labda mimi nilitokanga nikiomba Mungu saidia, nijue uso wake niuone. Wewe mko ile malaya, toka hapo, maana utabaki hapo. Bwana asifiwe. Kama si wewe si mwaminifu katika Ukristo wako, mwangalie huyu Yesu. Kama wewe si mwaminifu na wewe si Mkristo, toka huko sasa, kuja umwamini huyu Yesu. Makanisa gakafera hano, makanisa gakami hano, bandu kukwakaraba, bandu kugasi, tena uhenza kukunyimba. Tunataka uone huyu Yesu, uangalie tu kwetu na umuone Yesu. Sisi tumekuja kutangaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwa nyumba ya Bwana kuna mbwa mwitu. Sasa wale raia mko hapa, mtuangalie na mjue Yesu na mkombolewe, muokoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nawawachia jina la kusema, lazima watu wa area hii wale wametoka mbali, tumekuja hapa tukombolewe, tumjue Kristo, tutoke ndani ya zinaa, tutoke ndani ya ulimwengu wa giza. Wacha kuwekaweka wanawake, wacha kuleta visirani ndani ya nyumba ya Bwana, wacha kuleta visirani kwa area. Bwana asifiwe. Haleluya. Simtabarikiwa. Anonda akubatindi umane mbanengu tili wiruke ambe ya utikwiganila mumate mumu penye mtu hata kuona. Na kama nimesema mzuri, tenda nga mwoyo mulimenya lyanje, shina shilinonda inyuma, madiko gange gaheri muliloba. Oh, mbenda nga mwoyo mulimenya lyanje, madiko gange shina
shilinonda inyuma.
Hivi noba nomenyanga mukibala kinu, wewe ni Mkristo na haujaona kitu kinakufuata nyuma, shauri yako wewe mwenyewe. Kutana na hiyo kitu kinakufuata, kikikuuma tako, shauri yako. Lakini mimi nimekuambia, kaa mwaminifu katika nyumba ya Bwana, kaa mwaminifu katika nyumba yako, kaa mwaminifu katika maisha yako. Mbarikiwe sana.
Amen. Yes.
Siri ya maisha yangu. Bwana, siri ya maisha yangu. Bwana, siri ya maombi haya. Bwana, siri ya mateso yangu. Bwana, siri ya maombi haya. Wajua. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana limenifunza uaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu sema amen. Ninataka kuomba na mtu siku ya leo. Haijalishi haya yote yamekupata kwa hali gani, haijalishi umesimama wapi sasa, lakini jambo kubwa ni kwamba mchana wa leo tegeuka.